Wanangu ni aje, kama kawa kama dawa, hii ni Kitaani Kwako ya Infotainment na mwanako mshua Alice Ali. Sasa leo nipo kitaa kupiga mastori na wanangu wa mtaa au vipi bwana? Kikubwa ambacho kimetuweka on the street wanangu, yani kwamba hizi ngoma ngoma za muziki hapa naizungumzia Bongo Flava. Umeona bwana, tunajua kwamba sasa hivi karibuni hapa siku mbili nyuma kwamba Grammy wametoa wale nominated ambao wamekuwa nominees katika mchongo wao mzima wa tuzo za Grammy. Sasa naingia kitaani kupiga mastori na wanangu wa mtaa kwamba kibongo bongo tunafeli wapi? Mbona kama namna gani vipi? Mbona kama mziki tunaufanya mwisho wa siku kwamba inakuwa kinyonge au vipi bwana? Yani tukikompare na wanetu wa Nigeria kitu ambacho wanachokifanya alafu na kibongo bongo mbona kama inakuwa mieyusho. Sasa kikubwa kwamba tuingie mtaani tupige mastori na wana wa kitaa. Alice Ali nitakuletea kila kitu cha mtaa. Mwanetu Chibudenga bwana kasogeza mzigo wake pale Grammy, ila mwisho wa siku umekuwa kama umeondolewa hivi. Hapa naizungumzia Komasava. Tuingie mtaani wanetu au vipi bwana? Huu mchongo sisi tunauzungumziaje? Umeona bwana, mbona kama Nigeria hivi wanetu, mbona kama wamesogea kuliko sisi? Wanamuziki wa bongo tunafeli wapi mtu wangu?
Hamna, sio kwamba tunafeli, ila ni ile kujitahidi moja kwa moja, kwa sababu kama Mondi mpaka nyimbo yake imefikishwa Grammy, imewekwa kwa kitengo cha Grammy, ni kwamba ni improvement, ni tofauti na kipindi cha zamani. Kwa hiyo sio kwamba tunafeli, ila tunazidi kujiprogress mdogo mdogo.
Sema mshikaji, kikubwa kwamba ile goma lake la Komasava limesogea au sio bwana, ila kwamba wale waandaaji wa Grammy wamekuwa kama wamemtema hivi. Umeona bwana, hii mitikasi imekaaje? Nini ambacho kiongezeke au nini ambacho tunafeli kibongo bongo?
Cha msingi hapo hivi kinachotakiwa kiongezeke kwanza ni support. Sisi kama wabongo wenyewe natakiwa kwanza yenyewe tumsapoti msanii wetu akishafikishwa kwenye vitengo kama hivyo, inabidi kwanza tumpe support. Ukiangalia Mondi yeye sio kwamba anasapotiwa. Yaani ni kwamba wabongo wengi kama wamemrushia hivi. Kwa hiyo cha msingi ni support kwanza yeye. Alafu vitu vingine hivyo tunazidi kujitahidi moja kwa moja.
Bwana mwanangu, kwa mtazamo wako ukiwa kama mdau wa music au sio bwana, nini yani katika wasanii wa kibongo bongo msanii gani ambaye unahisi kabisa hawa wasanii kadhaa tutajie watatu tu ambao mbona kama Grammy kama wangekuwa kiroho safi tu?
Hapo hivi kaka, bado sana. Hata huyo Mario mwenyewe bado.
Kwa sisi tunakaa kwa nani? Mondi peke yake?
Mondi hapo ni Mondi tu peke yake. Sababu ukiangalia Nigeria wewe unamuona Burna Boy. Wewe ukimuona Burna Boy unasemaje?
Amekaa mchizi.
Anaimbisha wazungu, wazungu wanasimama si. Kwa hiyo yani ukimchiki Davido, ukimchiki Wizzy, kidogo na kidogo at least mwenyewe kidogo na yeye unasema kabisa hawa Grammy inastahili.
Hem, tumcheki mwenetu Vanny Boy mzee wangu.
Avani bado kuna improvement zinahitajika.
Mzee wa single boy hapa namzungumzia Konde Boy. Ye naye kakaaje?
Hata wewe mwenyewe pia kuna improvement bado zinahitajika kwenye in terms of produce. Kwanza lazima kwanza uchague producer mzuri, ngoma iwe hit song. Hivyo, lakini nao bado sana.
I say kwa upande wa Grammy, Chibu lazima aje achukue, I say kiukweli. Yeah, effort yake inaonekana.
Nini?
Lakini kama sasa hivi ishara hajaingia, ndio hivyo, aendelee kupambana, si unajua tena. Kazi kazi.
So mbaya, sasa tuizungumzie Bongo Flava kiujumla au mziki wetu kabisa wa Bongo. Umeona bana, ma hip hop na vitu vingine. Nini ambacho moja kwa moja tunakuwa kama tuna fail hivi moja na mbili nini? Mbona kama Chibu ndo kama anakiwasha ye mwenyewe?
Basi ndio hivyo, support nini, afu wasanii wenyewe sijui hawajikubali, si unajua? Waje hata siku moja hapa hivi watupige. Wana ni mashow tu, unajua ile. Na sisi tuwajue tuwaone hivi live hivi, si unajua? Ile.
Bwana mwanetu Papao, mchongo umekaaje mwanangu? Mbona kama Nigeria kama wametusogeza hivi?
Nigeria wao wameingia wengi sana pale ambao ni kina, sijajua sana nominees wao ni wapi, kina Davido Bana. Nikiangalia miziki yao kwa sababu ya culture yao ni wamedeserve sana, alafu ukizingatia Grammy na wenyewe wanazingatia sana masuala ya culture. Sasa kwa mziki wa Mondi aliofanya ambao akaupeleka Grammy wa Komasava, naona ni genre alitumia ya South, ndo maana haijakubalika kuingia moja kwa moja. Alafu ukiangalia wasanii na wenyewe ubunifu pia uko wa low sana, yani upo low standard. Ila kwa hip hop ni investment sana sana ndio inachangia, yani wasanii hawajajinyanyua kiivo. Alafu na support pia za kiserikali.
Mziki wetu wa bongo tunafeli hapa hivi yenyewe. Ni kwenye maharakati ya kusemana sana. Yaani ni kwamba watu hawaimbi really mziki, ni wanaimba mziki wa majungu. Hapo ndo tunapofeli.
Umbea umbea mwingi.
Umbea mwingi. Ukimwangalia Konde Boy, kina hata huyo unani huyu Diamond mwenyewe ni wanasemana sana. Hawaimbi mziki. Sisi tunataka mziki, mziki kweli. Mziki ukipigwa ni burudani kweli, ni mziki. Uende kimambele. Sio mziki wa majungu. Hivyo tu.
Kwa kikubwa ambacho kinachofurahisha kibongo bongo ni majungu.
Ni majungu, kingine pia ni lugha. Lugha yetu hii Kiswahili tunaelewa, inazungumziwa sehemu chache. Kwa hiyo inabidi wakipiga mziki wapige kama kina Wizi, kina nani, kina Lugha, kina Lema, ili mziki upae. Hivyo.
Bwana, hii imekaa mshikaji wetu ametupanga kama mchawi ni lugha na maswala ya majungu majungu kibongo bongo nyoso. Bwana, hem join na mimi hapa hivi mkamkamu hivi tunaendelea kupiga mastori na wana wa mtaa kitaani kwetu, tupo kitaa au vipi bwana? Mchawi nini hapa kibongo bongo?
Da, hapo hivyo oni langu ni kwamba wasanii wetu wa bongo wanashindwa kutoa nyimbo ambazo zitagusa Afrika na dunia kwa ujumla. Sana sana ngoma zao hizo zinatugusa sisi wa Afrika. Ukizingatia kama Mondi hivyo ametuma ngoma yake ikashindwa, Koma Sava. Ngoma ile ilihiti sana, yani ilitugusa sana sisi wa Tanzania, lakini imeshindwa kufika mbali na zaidi yani. Kwa oni langu kama mimi, unabidi watengeneze nyimbo ambazo zinaweza zikagusa Afrika na dunia kwa ujumla na si kuangalia Tanzania tu.
Bwana wanangu, kama ilivyo kitaani kwetu ndio ilivyo. Sasa kikubwa kwamba IAA Media TZ ndo mchongo. Hii ni kitaani kwako ya Infotainment na mwanako Mshua Alice Ali. Next time.